Wakizungumza mara baada ya kutembelea banda la bodi hiyo katika maonyesho ya 49 Sabasaba jijini Dar es Salaam na kupata elimu juu ya namna inavyofanya kazi, wamesema ujio huo utaendelea kudhihirisha ukweli na kuhakikisha haki inatendeka kwa wote.
Kwa sababu kumekuwa na sintofahamu ya namna moja au nyingine kati ya wahasibu na wakaguzi ambao ni wanachama wa chama cha wa National Board of Accountants and Auditors (NBAA). Kwa mazingira haya ya ujio huu inaenda kuonyesha kwamba haki inaenda kutendeka kwa vitendo na sio tu kuamini kwamba ipo. Hapana, tutaamini na kuiona haki ikitendeka kutoka sasa na baadaye. Kwa mazingira na elimu ambayo nimeipata hapa kutoka katika bodi ya rufani ya wahasibu na wakaguzi, imeenda kudhihirisha kwamba kama mtu ataona kwamba hajatendewa haki katika bodi ya wahasibu na wakaguzi Tanzania, basi anayo nafasi ya pili kwenda kutoa malalamiko yake na kuweza kufanyiwa kazi.
Ujio wa hii bodi ya apili ya uhasibu na wakaguzi kwa upande wa wahasibu itatusaidia sana kama kuna changamoto yoyote ambayo mhasibu ameenda amefesi NBAA na hakupata majibu yanayoeleweka au majibu yale ambayo yataweza kumridhisha yeye, ana uwezo na ana haki ya kurudi kwenye hii bodi ya apili ya wahasibu na ukaguzi ili aweze kusaidiwa kutokana na changamoto yoyote ile ambayo kwake yeye kama mhasibu anaona hakutendewa haki kipindi hicho alipoenda NBAA na kutoa malalamiko yake.
Kwa upande wao, makamu mwenyekiti wa bodi ya rufani ya wahasibu na wakaguzi wa hesabu Bi Amy Hudson na mjumbe wa bodi hiyo Dr. CPA Samuel Werema wameeleza umuhimu wa bodi hiyo ikiwa ni pamoja na kushughulikia rufaa ambazo zimefanyiwa maamuzi na NBAA ikiwemo za kinidhamu na kufutiwa usajili.
Inaongozwa na kanuni za bodi ya rufaa za wahasibu na wakaguzi wa mahesabu, ambapo kwenye hizi kanuni zetu kuna nyaraka za msingi ambazo wao wanaweza kuzitumia endapo watakuwa hawajaridhishwa na maamuzi ya NBAA. Kwa hiyo atakachotakiwa kufanya ni kujaza nyaraka husika, kuna fomu ziko pale kwenye kanuni zetu.
Inaweza kuwa ni kampuni lakini inaendeshwa na wahasibu, na wahasibu vile vile inamaanisha wakaguzi wa nje. Sasa wale wanaweza kawa wamefanya kosa moja au lingine, bodi inaweza kumpa adhabu. Adhabu ziko nyingi, mojawapo inaweza kumfuta, inaweza kumsuspendi, yani nafikiri unajua maana suspension, ikamtoa kabisa kwenye orodha. Sasa kama hakuridhika, ndio anakuja kwenye bodi yetu. Hii bodi yetu ina wahasibu mle ndani, na wanasheria mle ndani, ina wataalamu. Sasa wataangalia uhalisia.
Ni kushughulikia rufaa ambazo zinawasilishwa na wahasibu na wakaguzi ambao wamefanyiwa maamuzi na kwenye masuala ya kinidhamu. Kwa mfano wahasibu ambao wamesajiliwa na NBAA wakifutiwa usajili au kampuni ya uhasibu na maodita ikifutiwa usajili. Kwa hiyo kama hawajaridhishwa na maamuzi ya NBAA wanakata rufaa kuja kwenye bodi ya rufani ili tuweze kusikiliza na kufanya maamuzi.